Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mchambuzi wa soka Tanzania Shafii Dauda baada ya Simba Sports Club kupoteza dabi mbili mbele ya Africans kwa aggregate ya goli 7-2. Jana wamepoteza kwa bao 2-1 dabi ya Kariakoo nyingine na kupoteza alama tatu na kuwapa Young Africans alama sita. Hakika ni miongoni mwa michezo ambayo haijawahi kutokea hivi karibuni Young Africans kuchukua alama sita ndani ya Simba Sports Club, takriban miaka 6-7 imepita. Sasa Shafii Dauda anasema wakubali msimu umeisha, wapigane na nafasi ya pili nje ya uwanja. Kwanza nimefurahia kuona kelele za mashabiki wa Simba sio nyingi kama ambavyo ilikuwa hapa katikati. Ni ishara kuwa tayari wamekubali kuwa hawana timu bora msimu huu. Hii ni hatua ya kuanzia kwenye kujenga timu. Ni lazima kwanza ukubali hali yako ya timu. Hakuna uongo wowote ambao mashabiki wa Simba wanataka kusikia kwa sasa. Walishinikiza uongozi upisha, lakini shinikizo halijazaa matunda. Viongozi waliopo kwa sasa wataendelea kuwepo, wawatafutia furaha ya uhakika hawa mashabiki, ambapo kelele zao zinaanzia kwa hao hao viongozi. Kiufundi, Simba Sports Club imecheza michezo 21 ligi kuu hadi sasa kati ya 30. Kimahesabu amebakisha mechi 9 ambazo ni sawa na alama 27, alama ambazo zinaweza kubadili chochote na kufanya kuwa bingwa kama ambavyo viongozi wao wamekuwa wakiwaambia mashabiki wao. Lakini kwa form ya Young Africans ni ngumu hiko kitu kutokea. Simba wakubali kuwa msimu umeisha, kilichobaki ni kupigania nafasi ya pili ili washiriki Champions League msimu ujao. Kwa upande wa wachezaji, ni muda sasa wa kila aliyewahi kupewa nafasi ndani ya Simba kuanza kupewa dakika chache na wale ambao hawajawahi kupewa nafasi ili kuona je, msimu 25 2020 2024 2025 ataendelea kuwepo au apishe nafasi wapewe wengine. Wapo wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba hawashawishi kabisa kuendelea kusalia ndani ya Simba. Nafikiri hawa waachane nao na kubadilisha kwa mechi 9. Viongozi wafanye maamuzi magumu, na wakifanyia hivyo kile kikosi cha kwanza wanaweza kubaki si zaidi ya wachezaji wanne tu ambacho kimecheza dhidi ya Young Africans, kwa maana wachezaji waliopo pale wote wanaonekana hawana hadhi ya kuendelea kucheza ndani ya Simba Sports Club. Ni wakati viongozi wachukue maamuzi magumu sasa, waamue kurejesha furaha ya mashabiki wa Simba ambao kwa sasa wamekubali timu yao hawana wanachokitafuta kwa msimu huu. Ni msimu mwingine tena wanapita kapa Simba Sports Club. Sasa bado uwezo wa kushinda mechi 9 na kuchukua ubingwa upo, lakini swali gumu ni kwamba hizo mechi wanashinda, Young Africans yeye atakuwa wapi? Na akiwa bado inaonekana mechi zake ngumu amemaliza. Simba bado hajacheza na Azam FC. Kikubwa kilichobaki kwenye hizi mechi 9, Simba Sports Club ni wakati wa kuamini wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara ili waweze kuonesha kitu walichonacho. Lakini kama sasa wameshindwa kuonesha kitu kwenye hizo mechi zilizosalia, basi waachane nao mwisho wa msimu ili waweze kuunda timu upya kwa kufanya usajili mkubwa ili waweze kutengeneza timu ambayo itarejesha furaha na amani ndani ya viongozi. Viongozi wa Simba kwa sasa hawana amani, benchi la ufundi halina amani. Tumesikia kauli ya Abdulhak Benchika akifunguka ya kwamba miongoni mwa wachezaji wagumu kuwahi kufundisha ni hawa wa Simba Sports Club. Anawafundisha lakini ikifika uwanjani wanacheza tofauti. Hiki kitu ambacho kimempelekea mpaka kusema kwamba hapa Simba anaharibu CV. Mwisho wa msimu atazungumza na viongozi, kama watakubali awape listi ya wachezaji wanaoachwa ili aweze kufanya usajili ili aweze kutengeneza kikosi na timu bora barani Afrika. Lakini kama watashindwa, basi yeye ataamua kujiudhuru na kuondoka ndani ya Simba Sports Club na kuachia timu yao ili waendelee kuijenga. Huu ni wakati wa Simba kufanya machaguo sahihi kwa wakati sahihi na maamuzi sahihi. Sahihi zaidi kwa sasa ni kuwapa kipaumbele wachezaji ambao hawapati nafasi ili na wao waoneshe kitu kuelekea mwisho wa msimu.